Welcome to Wakenya Mashinani episode 4. In this episode tumedecide kwenda Kibera. I'm just enjoying myself, nakwambia nafurahi. Nilifika Kibera nikauliza mtu wa translate in English habari yako, akanijibu in English. Habari yako kwa Kizungu?
I'm good.
Ukashangaa surely, what are we doing? Anyway, what fascinated me so much ni huyu jamaa watatu mwenye alikuwa na rap na ni mzungu wa UK. Yeah, and then we had to talk about Olympic Primary. Hey, yenyewe ilikuwa ina perform but for now haiperform.
Kwa sababu watoto wako wengi Olympic, ndio unaona performance inarudi nyuma.
Anyway, my name is Jerry Mokua Sakwa and welcome to Wakenya Mashinani episode 4 Kibera edition. Wacha nitoke na kaukuta.
Kakamega, Nakuru, Murang'a, Nyahururu, Busia, Taita, Kajiado, Mombasa, Nyeri, Bungoma, Nandi, Samburu, Migori, Kisumu, Kitui, Garissa, Machakos.
And on today's question tunataka kuuliza watu wa Kibera, translate in English zimegonga vichwa vya habari in English. Let us see what happens. Baba karibu, kuja usiogope. Zimegonga vichwa vya habari kwa Kizungu.
They have beaten the news headlines.
News is top.
Eh?
The news is top.
It has beat head of news.
Zimegonga vichwa vya habari kwa Kizungu.
Our news is headlines, I think so.
Oh yeah, this one huyu ni mchopi. Nice one. Kule tena wewe ni mwerevu. Wengine wa they are hitting heads. Sawa.
Wakenya Mashinani.
Hey, nafurahia sana huku Kibera. Anyway, and on special features, we have also seen a dancehall artist all the way from Kibera. You're gonna love it. So join me. Nataka nisonge lakini gari haisongi.
Bana jo, mi naitwa Kibera Empire hapo. Mi ni msanii bana, napiga dancehall na bado bana, mi ni entrepreneur hapa, nauza manguo hapa area Katwekera, hapa ndo mahali nimezaliwa bana, nimesomea hapa Nazarini kwa hapa Soweto na Seko bana, nikasomea hapa hapa bado. Mi ni msanii, mi ni songwriter, mi ni kila kitu mazee about music bana. So najazika kabisa bana, SPM venye mmekam, rada safi.
Ah, unaweza turushia ka freestyle kamoja?
Bana jo mazee bana jo najua ni Kibera Empire, King of Ghetto, mcheki pale YouTube. Jo mimi sidai kudai sahi hadi ni baindai. Ndo ni stay life, mother alikuwa anadai. Walai bilai, mimi si wakinai juu maisha nimeishi Kibera nimeilan. Sasa ukiniita ghetto boy sita deny juu Kibera nimejua tangu utotoni, toka tao hadi ghetto vichochoroni, leo tujinga tukutane masaa ya kazi. Hapo ndo tutajua maana ya the empire juu Kibera to the world lazima itasikika. Penda ghetto yangu ndiyo maana naisifu, hata ndiyo maana naitwa ghetto boy juu wasee mtaani wanajua nina say kuzoezi fuck shit ka wajanisho. Juu mimi ndo baba yao, juu mimi ndo kichwa yao, juu mimi ndo nguvu yao, juu mimi ndo nasei hata kuliko wazazi wao. Mafala wamekaa kidole cha kati wao, siku hizi wanadai hati hao wanasei na hata word say hawawezi kaspell. Ghetto ni ya mine, walai nimedeny. I rather die that leave my ghetto behind. Call me ghetto boy. Kibera Empire aka the next big thing na manane heavyweight just landed.
Nice one, kali kali. So wase wakitaka kukupata, hebu waambie kama msee maybe Instagram nini, na kaa pia uko willing ushare tu namba yako msee akitaka kukutafuta.
Bana jo pale YouTube Kibera Empire, platform zote mazee Kibera Empire bana mazee. TikTok Kibera Empire, Facebook Kibera Empire, YouTube Kibera Empire bana, IG pia Kibera Empire.
Safi, Kibera Empire, King of Ghetto. Haya, endelea busy.
Wakenya Mashinani.
Today we have visited Olympic Primary School. Olympic Primary School was well known like more than 15 years ago for producing high-performing students in the 844 system. I'm talking about top students during this was I think in the 90s and early 2000. Number one wote walikuwa wanatoka Olympic Primary School. Hata mimi ni venye sikuwa Olympic ningetokea number one. But as of now it's not really seen in the education system. We cannot really see students coming from this school. So we just want to know from the Kibera residents, Kibera people themselves, what really happened to Olympic Primary School? Mbona sahi haionekani kwa top students? So join me and let's hear what they have to say.
Jina langu naitwa Pauline Akinyi kutoka Kibera Katwekera.
Katwekera, umekaa Kibera for how long?
Yeah, all my life I have been Kibera. Nimekaa Kibera hapa for long time. Since 90s huko I was in Kibera.
Umesema ulisomea hii shule.
Yeah, nilisomea hii Olympic Primary School.
From class what to class what?
From standard 3 mpaka standard 8.
Hii ilikuwa kama mwaka gani?
Ilikuwa, hey, it was a long time ago, so ilikuwa kama 80 something. Yeah.
So tulikuwa tunauliza watu kitambo Olympic it was performing sana. Ilikuwa ina perform vizuri sana kitambo.
Okay. At first Olympic ilikuwa ina perform mzuri sana. Yeah. But during our time Olympic ilikuwa inafanya vizuri kwa sababu tulikuwa watu wachache sana. Na saa hizi wajua performance zao ziko kidogo kwa sababu unapata class moja imebeba watoto wengi sana. Sasa mwalimu hawezi akapata nafasi ya kujua nini inaendelea, nini inafanya nini. Sasa kwa sababu watoto wako wengi Olympic, ndio unaona performance inarudi nyuma.
So ni watoto ndo walikuwa wengi ndio performance ikapungua.
Yani by our time watoto walikuwa wachache, tulikuwa wachache. Kwa class tulikuwa karibu watu karibu 30, saa zingine tunakuwa 35. Na saa hii unapata class moja imebeba hata 100 and. Yeah.
So unaweza recommend wafanye aje ndio Olympic irudi kuperform venye ilikuwa ina perform kama kitambo?
Lakini zamani Olympic walikuwa wana perform mzuri sana. Lakini siku hizi performance zao iko low.
So tunaweza fanya aje sisi kama Wakenya ndio Olympic iendelee kuperform vizuri?
Because Olympic is a school, a national school, leni Olympic ni government school in Kibera, na government school inatakikana watoto wawe wachache kwa maclasses, ndio mwalimu aweze kujua huyu ana perform aje, huyu ana perform aje, huyu ana perform aje. Sasa kile naweza kufanya isaidie Olympic, walimu waongezewe wale trained kabisa, alafu kwa class watoto wakiwe wachache kidogo. Kama watoto wanaweza kukua hata kama ni 30 ama 40 kwa class, per class inaweza kukua mzuri, ndio mwalimu wapate nafasi ya kufundisha hawa watoto. Wajua watoto wakiwa wengi mahali, mwalimu pia anafahamu.
Sawa, ni hayo tu, asanti sana. Nimeshukuru.
Alafu tena pia kenye imeharibu pia hiyo performance ni grade 9 hii imekuja hii. Hii sijui ni CBC hii. Sasa but unajua ile ya 8 ilikuwa rahisi kufunza. But sasa hii ya CBC tena imekuwa tena changamoto kidogo. Yeah.
Wewe what do you think? Maoni tu yako.
Mi naona hivi, hii maneno ya CBC ndo ingefaa hii curriculum, unajua ni hii ni tofauti na ile ya kitambo. So itabidi tu sasa watafuata tu hii kitu polepole hii masomo, lakini bado wajaingia sana. Wajaingia sana. Yeah.
Venye wanaongeza, venye mnajenga madarasa zingine, wanaongeza pia walimu.
Ndio tunaongoja kiongozi alifaa kuingia hapa saa 6, but kuna venye amedelay kidogo. Saa yeye ndiye atatupatia way forward kama ataongeza walimu juu klasi kama zinaongeza mpaka waongeze walimu. Yeah.
Na ni kiongozi mgani huyu?
Ni MP for Kibra.
Ah, sawa. Wewe unaona mnajenga walimu wanaongezeka ama?
Ni hivyo. Itakuwa tu hivyo. Hakuna otherwise.
Haya, sawa, ni hiyo tu, asanteni sana. Haya, nimeshukuru, asanteni. Haya, sawa.
Make sure you're watching Wakenya Mashinani on SPM Buzz.
Yes, kama uko pale mtaani make sure una watch Wakenya Mashinani na Sakwa.
Hey yo, watch Wakenya Mashinani on SPM Buzz.
Make sure you watch Wakenya Mashinani on SPM Buzz. I'll see you. That's what's up.
Make sure una watch Wakenya Mashinani ndani ya SPM Buzz, au sio?
Make sure you're watching Wakenya Mashinani on SPM Buzz, au sio?
Na unasema Wakenya Mashinani, mzuka mzuka.